Wa Uluguru. Timu zote mbili zikiingia wakati huu uwanjani wakiongozwa na Match Commissioner Abu Sufian Silia kutoka Iringa, wanakuja kupata ushindi hapa, lakini kama dakika 90 zitamalizika, nashuka hapa. Haya, nafasi wanatengeneza vijana wa Geita Gold, wanaingia na jaribu, lakini inakuwa ni goal kick. Abu Twalib Msheri ameenda kuhakikisha kwa raha kabisa team captain sasa na mwenyewe mwambia Baraka namnaka Majogoro Gamba, tazama hiyo. Haya, naanza safari Hasani Kesi Ramadhani pembeni kule, nauleta katikati huku, lakini anakaa vizuri. Sebu Sebu Samson, mirusi imejazwa katikati huku, cheza ya ile anakwenda kwenye kimia, lakini anacheza anakosa nafasi ile. Tutazame hii itakuwaje. Ameijaza Baba Ubaya, lakini anacheza vizuri Samson, amerudishwa tena, bado ni hatari. Harun Chanongo anapiga fyongo, inakuwa yote ile, lazima apatikane mshindi wa kusonga hatua za mbele. Nafasi kwa Geita Gold, ila anapaisha mpira mrefu ule, anasaka kitu Geita. Cheza back pass hapa. Haya, imefika kwa Mackenzie. Mwamuzi anasema tu amejenga kibanda. Maulid anatafuta njia, anampenyezea Jonathan Ambukege Mwaibindi. Atafanya nini Jonathan? Ameijaza katikati huku, nafasi kwa Geita, wanaachiana bado. Atafanya nini Geita? Anapenyezeana. Haya, nafasi kwa Geita, inakuwa ni goal kick. Piga mpira ambao vipimo vilifeli kidogo tu pengine. Tazama, alikuwa ameitengeneza Baraka Jerome, nahodha huyu, kautenga mpira kwa Jackson Saluya. Zote mbili vijana Geita. Ni kocha Minziro Fred Felix akitoa maelekezo kwa vijana wake, kocha wa Mbao FC iliyoshuka daraja msimu uliopita. Mashallah, watoto wazuri hawa. Takupita lakini imekataa. Rifat alikuwa anajaribu. Haya, Baraka ama Jogoro Gamba. Baraka anaingia lakini anachezewa foul nje kidogo ya 18. Alikuwa anakokota mpira kiutaalam kabisa mbele ya miguu yake, alikuwa anauacha mbali mpira. Ni Ismail Mhesa, lakini anacheza Sebu Sebu Samson. Machonga free kick maridadi, lakini ka vizuri. Anakuwa ni kona ambayo inapigwa tena, anajazwa katikati huku, cheza Dickson Baker, lakini mwamuzi anasema kuna jambo limeshatoka. Haya, Jonathan Ambukege Mwaibindi ameanzisha chini ndogo hapa, tafanya nini? Haya, Shaban bado nafasi kwa Geita, lakini anapaisha mpira ule na sana. Ambukege Mwaibindi anaijaza katikati huku, cheza heda, mwamuzi anasema no. Yupo Rifat Msuya, amepambanishwa hii, inawekwa kule, cheza kichwa. Maulid amecheza pembeni huku, Ambukege Mwaibindi, mwamuzi anasema ni foul amefanya Ismail Mhesa, alikuwa anaondoka mpira. Haya, mpira bado uko kwenye field of play, na hii Baraka lakini imepata block mpira ule kutoka kwa Dix. Geita Gold ana relax, anaweka mpira chini kutafutana, lakini haya, imefika hii, lakini ameingia kufanya msaada Abu Twalib Msheri na anapata shida ya mguu. Tazama hii nafasi ambayo kwa anajaribu kuitafuta kwa namna yote Jackson Suluja, lakini pia kawa anataka kumfikia Maulid Shaban Juma. Abu Twalib Msheri alichokifanya sasa ni kufanya kitu kwa ajili ya timu. Jonathan Ambukege Mwaibindi anaipambanisha katikati kule, lakini Dickson Beki ana dakika 45 zinakamilika hapa. Ramadhan Kayoko akipuliza kipyenga kuashiria kwamba ni wakati wa timu zote mbili kuondoka uwanjani kwenda.
Butwalibu Msheri, sina hakika kama amerudi dimbani. Na mpira umekwisha anza. CCM Jamhuri Morogoro, mji kasoro bahari. Mpira ni zarakaraka huku Jonathan Hassan Kesi Ramadhani naipambanisha katikati kule, nafasi kwa Mtibwa, naweka kwenye kamba. Moja kati ya mabao mazuri ambayo napata kuyashuhudia katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Ismail Mhesa, mpira ambao ulichongwa na Hassan Kesi Ramadhani, kaingizwa kwenye box ya Geita Gold kwa maridadi mzuri kabisa, kwa ufundi wa kiwango cha lami. Pius akamtulizia Ismail Mhesa. Tazama hiyo, ikawa ni kama pasi hivi ya upendo kutoka kwa Pius Joseph Luchangula. Tunasema amechoma kibanda, amemsetia Ismail Mhesa, ameweka kambani. Ambokege Mwabindi amejaza ndefu huku katikati, imefika hii lakini inaondoshwa. Hassan Kesi Ramadhani anaiweka salama Mtibwa. Chanongo anaweka pembeni huku kwa Jafari Kibaya. Kibaya anaijaza katikati huku, anapishana nayo. Wanajaribu kujiweka salama Geita. Wametulia sasa, anaondoa. Amefika Hodha na Baraka na tibua mipango kwa namna yote ile, lakini inakuwa ngumu. Haya, Geita fanya jaribio lile, lakini shuti jepesi vipimwa. Mchezaji ambaye anaonekana kuwa anafanya vitu vingi sana kuisaidia Geita kupana saka kitu. Haya, anajaza huku, lakini heda ile inapoteza mwelekeo wa mpira kuelekea langoni. Chongwa mpira huu na Maulidi Shabani Juma. Haya, Abdul Kasim Hamis amepenyeza kule, nafasi pengine kwa Rifati Msuya, lakini ametokea Sebu Sebu Samson Sebu Sebu na akipenga, ametoka nje Jonathan Dominic Ulaya na nafasi yake imechukuliwa na Venance Ludo. Ni miongoni mwa watu ambao wanao Mbeki amerejesha na kichwa huko, anaita wataalamu waje kumtazama, yuko chini. Mambo ni burudani hapa. Maua naonekana kwenye jukwaa pale, tari sana burudani, shati kwenye mapaja, kifua wazi, lazima kieleweke ile nyezo. Wakati huo Geita Gold anafanya mabadiliko, ile nafasi mbani anaipambanisha Sadiki Gawaza, bado ipo kwenye hatari ile, lakini Baraka Jerome wakati huo anaingia sasa Onesmo Mayaya. Free kick hiyo tafanya nini? Ludo piga ndefu ile mbele, Jerome kiametani mtu, lakini Hassan Kesi naye amelipa hii. Ludovic akajaribu kujitetea, huwezi kunifunika. Hata hivyo ilikuwa imeshapita utosi. Tazama hii, kapinduliwa mtu, sema haiwezekani. Makenzi cheza pembeni kule, napambanishwa katikati huku Baraka Jerome, lakini anatokea Shaban Kado. Shaban self, na ule ndio ukomavu ambao ameonyesha Shaban Kado, maikwa mlinda lango nambari 1 wa kikosi hiki cha Mtibwa. Hali si shwari kwa kiwango hicho. Sadiki Twaha Gawaza, Hassan Kesi Ramadhan anamweka chini na mwamuzi anasema ni foul. Kadi ya njano kwa Hassan Ramadhan Kesi, kula yellow. Tazama foul hiyo inajazwa katikati, lakini anakaa vizuri Abal Kasim Hamis, lakini bado anatafuta jambo. Geita ndani ya box naileta chini chini hapa. Ismail Rashid Isa Rashid Isa yuko chini, mchezaji wa Mtibwa.
Kiugulia kwelikweli, na safari stretcher ni kitu ambacho kinahitajika haraka sana kwa mchezaji ambaye amekaa uwanjani. Kama mpira utamalizika kwa Mtibwa ama kumaliza na goli hili hili ama kuongeza, basi safari ya Geita Gold inakuwa imeishia hapo katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Gawaza anaijaza huku Shaban Kado Nasa na Baraka Gamba Majogoro na clear. Wanaendelea kuwa salama Mtibwa, sio timu ya kubeza. Kitazama namna ambavyo inacheza. Nesmo Mayaya amechezewa foul na wanapata faida Mtibwa. Imepenyezwa, imefika. Haya, pengine inaweza ikaleta kitu hii kwa Mtibwa. Chelewesha pasi ile, lakini mwamuzi anasema hakuna jambo. Hassan Kesi jaribu kulinganisha matukio tu. Naambiwa hapa vipi, anasema mbona kule imetokea. Lembele anairudisha, Lembele. Lembele anacheza na Sadiki Gawaza. Chopu juu juu kule itapatikana na nani? Dickson Baker anaiwini. Haya, wanaseti mipango hapa, kinakataa nafasi kwa Geita pengine, lakini Shaban Kado, Shaban anakaa vizuri hapo, unaona ika mbele sana. Sankes ni Ismail Muhesa taka kuleta, anakwenda kupata kadi ambayo pengine haikuwa na ulazima. Goli amefunga yeye na kadi anaitafuta yeye. Wakati huu, wakati wa majeraha huu, haya nini kitatokea? Mpira umechongwa huku, lakini mwamuzi anasema ni foul na ielekee Geita Gold. Wako chini wachezaji wa pande zote mbili, mchezaji wa Mtibwa Sugar kadhalika mchezaji wa Geita yuko chini, Abalkasim Hamis, lakini alikuwa chini pia. Dakika tatu za niongeza zimekamilika, dakika tatu za niongeza, dakika 45 za kipindi cha pili, dakika 90 za mchezo huu wa raundi ya tatu Azam Sports Federation Cup, wenyeji Mtibwa Sugar wakijihakikishia kusonga mbele katika raundi zijazo hii michuano ya Azam Sports Federation Cup. Geita Gold wakitoa mkono wa shukrani kwa mapokezi mazuri kutoka Mtibwa, hii ikimaanisha kwamba kwa heri michuano ya Azam Sports Federation Cup kwa upande wa Geita Gold, wanarudi nyumbani wakiwa wamepoteza mchezo huu. Ulikuwa ni mchezo ambao kivyovyote vile timu zote mbili zilihitaji ushindi na Masud Lihenye. Na hayo yalikuwa ni mazungumzo pande zote mbili kwa kocha wa Mtibwa Sugar, alkadhalika kocha wa Geita Gold kutoka CCM Jamhuri Morogoro. Hapa Azam Sports Federation Cup round ya tatu, Mtibwa Sugar versus Geita Gold. Mtibwa moja, Geita hawajapata kitu. Nikutakie wakati mwema kwa niaba ya timu nzima Azam TV. Kwa heri kwa sasa.